Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ili nichangie hoja iliyowekwa mezani na ripoti ya kamati yetu ya haki maadili leo hii. Mheshimiwa Spika, mimi nataka kidogo tu nitoe kibwagizo kimoja kwamba wakati wa vita vyetu vya Tanzania na Uganda, vita vile vilikuwa ni vita ambavyo tulihitaji ushindi. Sasa kuna waliopigana wakiwa ni maskari special, lakini walichukuliwa mpaka wazee wetu kufundishwa kwa wiki mbili hoja ya dharura ili kutatua tatizo vita vile tushinde. Mheshimiwa Spika, jambo alilolifanya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ni jambo la kizalendo, ni jambo la kuungwa mkono, na hili ndiyo jambo ambalo litakiwa kufanywa na mtu yoyote mwenye mamlaka. Maana ya mamlaka ni kuwa na uamuzi na kujiamini na kutekeleza, sio mamlaka ya kusikiliza hoja ambazo zitakupelekea mamlaka yako kuonekana sio mamlaka. Jambo hili sio sahihi. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mohamed Bashe, na nimesikiliza vizuri ripoti hii ambayo imewasilishwa leo, na nimeona kwamba mchakato mzima wa ripoti hii Mheshimiwa Bashe alikuwa yuko sahihi. Sasa tujiulize, nani mwenye mamlaka inapotokea ukosekanaji wa sukari nchini wa kuhakikisha utoshelezaji wa sukari unapatikana? Ni nani? Ni viwanda au ni serikali ambayo inawakilishwa na Mheshimiwa Mohamed Bashe? Kwa hiyo mimi naamini serikali ilifanya kazi yake, ilifanya kazi yake vizuri sana. Lakini la pili, tuangalie kwamba kwa nini hawa walipewa vibali lakini hawakuingiza sukari, na ile ambayo wameingiza lakini waliificha. Sasa tuwaulize, wangevaa viatu vya Mheshimiwa Hussein Bashe, je, wao wangechukua hatua gani? Manake kama ni jambo la ukweli jambo hili, manake alitakiwa Hussein Mohamed Bashe ajiuzulu sasa hivi. Je, wao wako tayari kuhakikisha kwamba ile mandate waliopewa ya kuhakikisha sukari inapatikana nchi nzima kwa wakati na wananchi wanapata kwa bei nafuu, wako tayari kuiondosha? Mheshimiwa Spika, mimi jambo hili naunga mkono hatua zilizochukuliwa na Hussein Mohamed Bashe za kuhakikisha Watanzania wanapata sukari kwa wakati na kwa bei nzuri. Lakini pia nilitamani kwamba tu hii sukari mpaka sasa hivi bei ambayo mpaka wanapewa sasa hivi wananchi ni kubwa sana kutokana na maagents kuwa wachache. Watu wa Kilombero pale sukari mpaka iende Dar es Salaam ndio irudi Kilombero wauziwe wao. Kosti hizi za lojistiki, kwa nini wanatuishwa watu hao na wana faida pale, wametoa mashamba yao na kila kitu? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naipongeza serikali kwa kuchukua hatua, na lile suala la kusema kwamba finance bill ije hapa ije, tutaiunga mkono ili tuhakikishe serikali inakuwa na uhakika wa sukari. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye suala hili la adhabu ya Mheshimiwa Luhaga Johnson Mpina. Mheshimiwa Spika, huyu ni mbunge mwenzetu, amefanya kosa. Kwa kweli hata mimi nimeona kwamba jambo alilolifanya si sahihi. Kwa nini ameambiwa, ameelekezwa na kiongozi wetu ambaye sisi sote tunamheshimu, analiongoza vizuri bunge hili. Kwa nini ameambiwa lete ushahidi wako au hakumwamini? Mimi naamini kwamba Spika ungetenda haki na ungefanya ambayo yamehitajika kwenye swala lake. Lakini sasa sijui ni nini. Naamini kuna watu labda wako nyuma yake ambao walimpush kufanya mambo haya. Haiwezekani kabisa kama hakuna watu ambao walimpush mambo haya. Mimi nashauri kwa vile ni mbunge mwenzetu, basi adhabu ichukuliwe ambayo ni ya kawaida, lakini asirudie tena kufanya kosa kama hili ambayo ni ile ya sheria kati ya siku 10 ama 15. Yoyote kama hapo itakayokubalika, mimi naunga mkono.